Umwagiliaji, kilimo cha uhakika.
It's a commitment of the ministry to make sure kwamba tunajenga miradi ambayo ni state of art. Tunawahusisha wabunge, na ndio maana tumewapa kale kakaratasi. Mbunge akija kukutembelea sio polisi. Ni rahisi sana mbunge akaniletea shida yako kuliko shida yako kunifikia kwenye normal procedure. Si mnaandikaga sijui iende kwa project manager, project manager, RM nini mpaka ikafike tume inifikie mimi. Kama ni jambo unamnong'oneza tu mbunge, bana, na shida hii nisaidie, na tatizo hili nisaidie. We want to work in a transparent system without compromising the standards na procedure. Anayejenga mradi wa msingi nimefika mwenyewe, ni mradi mkubwa unatazamwa. Leo nimetoka kwenye kikao, katibu mkuu wananiambia Hussein, mradi wa bilioni 50 ni kilomita ngapi za barabara za TARURA? Kwa hiyo sasa hivi wameshaanza kukompea kesho na kesho kutwa wataanza kukompea na zahanati. Umenielewa? Kwa hiyo watu wanataraji matokeo na kuna a lot of expectation. Tutakuwa na mikutano ya namna hii angalau mara mbili kwa mwaka. Tutakuwa tunakutana wakandarasi, consultants, managers wa miradi kwenye wilaya, engineers wetu. Tunaenda kubeef up ofisi zetu za mikoa na wilaya. We have agreed yesterday we'll have a vibrant team katika district level ili waweze kusimamia miradi vizuri na kushirikiana na nyinyi wakandarasi katika shughuli hizi.
Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba miradi yote ambayo wizara kupitia tume tumeitangaza katika maeneo yenu itakamilika. Ili ni wathibitishie kabisa, na nalisema hili kwa niaba ya waziri wangu hapa mbele. Haya ni maono ya Mheshimiwa Rais na nyinyi wote mnafahamu. Rais alituambia tutoke kwenye kilimo cha kutegemea mvua twende kwenye kilimo cha kutegemea maji. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais alituelekeza anataka kuona Watanzania wanaojishughulisha na shughuli za kilimo wanakuwa kwenye shughuli ya kilimo mwaka mzima, yani sio watu wa msimu mmoja, yani watu walime msimu wa mvua walime na msimu wa kiangazi walime, kwa sababu mahindi, sijui mtama, sijui vitu gani, mazao yote yanategemea maji na wala sio mvua peke yake. Kwa hiyo tulichokuwa tunakitafuta leo hapa, kama tulivyokuwa tunawaeleza, ni kueleza miradi, lakini moja ya lengo kubwa la sisi kama wizara sasa hivi tunapambana, kama alivyokuwa amezungumza Mheshimiwa Kabudi, aliturudisha katika historia ya nyuma miaka ya 60 wakati wa kipindi cha Mwalimu Nyerere, kwamba karibu mambo mengi tunayoyafanya sasa yalifanyika. Ambacho alikuwa anahitaji Mheshimiwa Kabudi, anataka sasa sustainability ya miradi, kwamba leo miradi hii kama yupo mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji Engineer Raymond, miradi hii itaendelea kuwepo ama itapotea? Leo kwenye wizara Mheshimiwa Hussein Bashe hayupo, miradi itaendelea kuwepo ama itakosa msukumo? Kwa hiyo tunachohitaji hapa ni kutengeneza mifumo ambayo itajenga sustainability, ambayo mtu yoyote atakaye kuwepo hapa miradi hiyo itakuwepo. Hayo ni sehemu ya malengo ambayo tunayo kama wizara, na tutawahakikishia kabisa kwamba miradi tuliyoianzisha inakamilika, lakini wenye uwezo wa kutusaidia hii vita ama haya mapambano ya kukamilisha hii miradi hatuwezi kukamilisha sisi wachache. Yani hamna mbio ya watu wamoja, yani lazima iwe mbio a collective mbio, kwa maana nyinyi wakandarasi mtimize wajibu wenu, wabunge msimamie na kuisemea kule chini, na sisi wizara tuendelee na wajibu wetu wa kuhakikisha tunaainisha maeneo miradi inatakiwa kwenda, lakini vile vile tunapambana kutafuta fedha kulipa wakandarasi ile miradi iweze kwenda.
Tumefanya usanifu wa mabonde 22. Huo ndio mkakati, kwamba mabonde yote makubwa 22 ndani ya nchi hii tunakamilisha mwezi huu wa 12 stadi zake, alafu na designs zake.
Katika maana gani? Katika maana kwamba baada ya hapo kila tunapopata fedha tunaendeleza kimkakati. Na kwenye mpango ambao tulikuwa tumeweka kwa mabonde yote 22 ni kwamba kwenye mwaka wa fedha huu tunaotekeleza, hii ikikamilika, kila bonde tunaenda kujenga hekta 3000. Kwa maana yake ni kwamba ni hekta 3000 mara mabonde 22. Kwa ukizungumzia mkakati tumejipanga vizuri kabisa. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kushirikiana na kila mtu kufanya kazi yake inavyotakiwa. Kuna mabwawa 6 tunajenga chini ya utaratibu wa mradi wa reli. Angalau amebakia profesa pale Kidete, Kimagai, Bugiri, Ikoa, Hombolo. Mabwawa haya yanajengwa kwenye mradi wa World Bank kupitia TRC na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaenda kusimamia. Tumeshaanza mchakato huo kwa Mheshimiwa Profesa, ya mabwawa yako yanaenda kujengwa sasa na fedha zimepatikana. La mwisho kwenye reaction yangu ni kwa rafiki zangu, ndugu zangu wakandarasi. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ina kazi nyingi. Tabia yako ya jana itakuathiri kesho. Tusije tukalaumiana.
Tanzania NIRC, kilimo cha